Mimi nasikia kumshukuru Mungu sana
So I really am so grateful to God
kwa nafasi hii
for this opportunity,
ambayo sikuitarajia maishani mwangu.
which I never expected in my life.
Mimi nilikuwa na vita vikali sana
I had a very severe fight
kuanzia mwaka jana,
beginning last year, severe fighting.
vita vikali sana, na vita hivi vikaja ikanishika fahamu zangu,
And this war came and took over my understanding.
nikawa sina fahamu.
I was not aware of anything.
Naona watu wanatembea tu, watu wanatembea tu, sijui wanafikiria nini, sijui wanafanya nini.
I'm just seeing people walking around. Just people are walking around. But I don't know what they're thinking about. I don't know exactly what they are doing.
Wewe ukiniangalia unaniona ni mzima, lakini mimi sina fahamu.
If you look at me, you think I'm whole. But then I have no understanding.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata Pasaka hii mimi nilikuwa ndani ya vita.
Even during Easter, I was inside the war.
Nilikuwa nasikia mama huyu
I was hearing from this mother, Ismaili, Pastor Ismaili, announcing here,
Simili anatangaza hapa, haya mkutano umefika,
okay, the crusade has now come.
chochote ulicho nacho lisha mkutano.
Anything that you may have, you feed the crusade.
Sasa anafanya hivyo kila siku.
So every day he's given a word.
Mimi nasema chochote ulicho nacho kama nini?
But then I'm saying, whatever you have, like what?
Maana sasa sielewi sasa.
Because I don't understand anything.
Yeye anasema kitu ambacho kiko wazi wazi, lakini mimi sielewi anasema nini.
She's speaking something very open, but then I don't understand exactly what she meant.
Natoka hapa naenda kule na maswali yangu.
So I come out of this place, I go home with my questions.
Amesema mtu aliye nacho
She said, anybody who has anything
alishe mkutano.
to feed the crusade.
Basi maneno hayo yanakuwa ya ajabu kwangu,
So these words are becoming a surprise to me.
sielewi sasa wanasema nini.
I don't understand exactly what she meant.
Siku moja nikasema ngoja,
So one day, I said, okay, wait.
nikampigia simu yule mtu wa store,
I called the storekeeper there.
nikamwambia box ya ngano ni pesa ngapi?
I told him, oh, asked him how much is a bale of wheat flour.
Akasema ngoja nikuulizie.
He said, okay, let me ask or inquire.
Nikamwambia maana nataka box 5.
I told my wife I want 5 bales. Okay.
Akaja akasema ni shilingi 1730.
So she came and said, one bale is 1,730.
Basi nimeshangaa
So I was really surprised
na hao wenye kuuza huko.
by those sellers there.
Nauliza hao watu wanafanya hivi vitu gani kwa nini?
I'm saying, why are these people doing this?
Hii ni kitu gani wanafanya namna hii?
What is this they are doing?
Basi hilo neno likanikasirisha kabisa.
So I was so annoyed about that thing.
Na ni mimi mwenyewe nataka kununua.
And again, it was me who wanted to buy.
Kisha nikampa hizo pesa.
And again, I gave that money.
Akaenda akanunua, akaniletea hiyo receipt.
He went and bought and brought me the receipt.
Iliniudhi sana.
I was so annoyed of that.
Sasa naudhika na wale wenye kuuza, si hao hapa.
So I'm always asking, I'm asking about those who are selling, not this one.
Nasema mbona wanauza vitu ghali sana?
Then why are they selling this commodity at a very high price like this?
Kisha nikaviacha.
And then I left it.
Sasa niko hapa mkutanoni, lakini mimi sina fahamu.
So when I was here at the crusade, but then I had no understanding.
Hata niliambia mtumishi wa Mungu, nyinyi ndio mko mkutanoni, si mimi.
In fact, I told the servant of God, you are the ones who are in the crusade, but not me.
Mimi sielewi kitu hapa.
I don't understand anything here.
Sielewi kama tunaenda wapi.
I don't know where we are going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukiniangalia unaniona ni mzima.
But then if you look at me, you see me as a whole person.
Ukiniona unafikiri ni mzima.
If you see me, I'm very holy as you see me.
Alafu kusahau.
But then being forgetful.
Dakika kidogo nimesahau.
At a little while, I'm forgetting something.
Dakika kidogo nimesahau.
Few minutes, I've forgotten something.
Nikiweka kitu kidogo hapa na kiacha hapa.
If I put something somewhere there and then I forget it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nilikaa namna hiyo
So I continued in that situation, depending on the God of the founder, in the servant of God.
nikitegemea Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake. Ananiombea, mtumishi wa Mungu ananiombea.
The servant of God is officially praying for me.
Ni mzima, siumwi mwili.
I'm now whole. I'm not sick.
Mwili wangu haumi.
My body is not aching.
Lakini mwili ni mzima.
But then the body is whole. If you look at me, you see this one is very whole.
Ukiniangalia utasema huyu ni mzima huyu. Lakini niko kwa shida.
But then I am in trouble.
Fahamu nazo sina.
And again, I have no understanding.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fahamu nazo sina.
I have no understanding.
Mkutano umepita hivi.
So the crusade went over that way.
Mimi naja kanisani na kutoka, lakini walio mkutanoni wengine si mimi.
I'm coming to church and go out. But those who are in the crusade are others, not me.
Maana sielewi kunaendelea nini.
Because I don't understand exactly what is going on.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo kitu ikaja ikaondoka polepole tu,
So again, that thing gradually went away.
haikuondoka kwa nguvu, ikaondoka polepole tu.
It didn't go at once. It went out gradually.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka sasa nimeanza kuona mwangaza sasa.
Until now, I have begun to see the light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeanza kuona mwangaza, naweza kusema kitu na nikajua nimekisema mimi, lakini hapo nyuma
I began to see the light. I can speak something, and again I can understand exactly what I've said. But initially,
nilikuwa na shida nyingi sana.
it was trouble and trouble.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.